Kwa hivyo tunapaswa kuwafundisha namna ya kukaa ibadani na kutulia kwa utulivu ili waweze kufanya vizuri zaidi na kumwabudu Mungu wa mbinguni. Lakini kama wazazi tunapaswa kuwafundisha watoto wetu kwamba kama vile mnavyowahi shuleni, hata kanisani vivyo hivyo mnapaswa kufanya nini? Wahi. Sasa hii ni changamoto. Kama mzazi mimi ninachelewa, mwanangu je, atawahi? Kwa hivyo kama wazazi tuwafundishe watoto wetu kwamba tunapaswa kuwaandaa watoto mapema na wawahi, kwamba hata Mungu hapendi tuchelewe. Tuendelee kuwafundisha watoto wetu, lakini pia tuendelee kuwaandaa watoto wetu kila siku kuhudhuria kwenye ibada. Na swali linaweza likaulizwa hivi kuna umuhimu gani wa kuhudhuria ibadani? Kama mimi nina kingamuzi changu cha Hope Channel pale naangalia mahubiri, shule ya Sabato na nini, kuna haja ya kuhudhuria kanisani? Hilo swali vijana wengi ukiwauliza leo watakwambia mimi sioni haja ya kwenda ibadani. Kwa nini? Kwa sababu mimi pale nyumbani nawasha tu kingamuzi, naangalia shule ya Sabato, naangalia na vipindi vingine, kwa sioni haja ya kukusanyika. Huyu hayuko sahihi. Tuanze kuwafundisha na kuwajengea mtazamo kwamba Mungu hakutaka tufanye hivyo. Na zipo ibada nyingi tunazoweza kufanya binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ziko ibada nyingi tunazoweza kufanya binafsi nyumbani. Kuna umri fulani ukifika watoto huwa hawapendi kwenda kanisani. Wazazi wenye watoto wakubwa wakubwa watakubaliana na mimi. Kuna umri wanaanza kuona kila kitu ni kama wanaweza kuedit. Yaani kijana anaweza kafikia umri fulani akamiliki simu, anatamani hata chakula ukimwambia amelala, ukamwambia njoo ule, anatamani kama anaweza kakivuta kwenye mtandao kija chumbani afanye nini? Ale. Kwa hiyo hata kanisani anaona toke niende kanisani mara nioge na nitachelewa. Kwa anaona haina shida. Hapa Manzese SDA ibada iko live, haina shida. Tuimbe wimbo na anaimba. Tufanye nini naye ana hivi, hii ina shida. Fuatilia vipindi hivi utajifunza. Yesu alisemaje katika Biblia? Unaposoma katika Biblia Waebrania 10 mstari wa 25, Biblia inatuambia kitu bora. Anasema hivi: wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwezavyo siku ile, kwa kadiri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Aha, kumbe jamani, wala tusiache kufanya nini? Kukusanyika. Lakini mfano mmoja ukatolewa mahali fulani, baada ya kijana mmoja kuwa maarufu sana kwenye mitandao na vitu vingi. Leo dunia ni kweli inakotupeleka inatutaka tusogee kwenye mtandao. Unaweza ukanunua bidhaa bila kushika fedha mkononi, ni kweli uongo? Unaweza ukafanya malipo yote ukiwa umekaa nyumbani, yani hujatoka nje, unalipia gesi, unalipia umeme, unalipia ada, unafanya kila kitu kupitia nini? Mtandao. Na unaweza ukashiriki mkutano pia bila kufika kwenye eneo la tukio. Kweli uongo? Hata hivi leo kuna watu wanafuatilia mkutano huu bila kufika hapa, si ni kweli? Ni jambo zuri, lakini haitoshi, lazima tuwe sehemu ya kukusanyika. Kijana mmoja maarufu sana alipoona amemaster kwenye mambo ya mitandao, akawa amekaa tu na mtandao, wenzake wakipata tukio si harusi na nini, anambia, anamtuma kamera yake, anambia unanichukulia matukio ya muhimu. Kwa hiyo yeye anakaa tu chumbani anafanya nini? Anafuatilia. Wenzake wakawa wamemkariri kwamba huyu jamaa yeye ni mtu wa mitandao. Siku moja akapatwa na msiba. Akapatwa na nini? Na msiba. Kwa wale wenzake wote waliokuwa wanasoma nao wakaona isiwe tabu. Wakasema sasa jamani, tunaomba mwakilishi mmoja aende akachukuage nini? Matukio. Kwa watu wote asilimia kubwa hawakuzuria kule ule msiba, wakajikuta wako familia yao tu. Alafu mchukua matukio anafanya nini? Anachukua anawarushia. Mnafikiri walijisikia vizuri?
Walijisikia vibaya. Kumbe tunapokusanyika pamoja tunapaswa kuwafundisha watoto wetu kwamba kukusanyika sio tu kumwabudu Mungu peke yake, lakini tunatiana moyo. Tukikusanyika tumekusalimiana mimi na wewe leo, Bwana anatukuzwa, kwa sababu kama kuna majonzi nilikuwa nayo, kuna namna utanitia moyo. Kama kuna fikra nilikuwa nazo, kuna namna utanisaidia. Kwa hivyo tunapokusanyika sio tu kwamba ni kwa lengo tu la kusikiliza ibada na kurudi nyumbani. Hapana, yako mambo mengi ambayo tunapaswa kuyafahamu. Kwa hivyo nitoe wito huu, tunao walimu wanaowafundisha watoto wetu. Wakati fulani wako watoto ambao tabia zao ziko vizuri, wana tabia mbalimbali, tusiwachukie, tuwapende. Na kama wewe ni mwalimu umepewa dhamana ya kufundisha watoto, tambua jambo hili kwamba una kila sababu ya kujitahidi kuwa msomaji wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa msomaji wa neno la Mungu, kwa sababu kwa kutokuwa msomaji wa neno la Mungu unaweza kuwalisha watoto matango pori. Mtoto anamwamini sana mwalimu wake, lakini hataona aibu kama ulimwambia 1 ongeza 1 ni 2 au 1 ongeza 1 ni 5, kesho akafuatilia na kugundua 1 ongeza 1 ni 2, hata kaa akuheshimu tena. Kwa nini? Amegundua wewe ni mbabaishaji. Kwa hivyo wewe mwalimu uliye na dhamana ya kufundisha watoto, jitahidi kuwa msomaji wa neno la Mungu, ili watoto wanapotoka nyumbani na kuja kumwabudu Mungu wao, uwafundishe vile ambavyo neno la Mungu linasema. Lakini si hivyo tu, maisha yetu kwa ujumla. Tunao walimu makanisani kwetu. Jukumu la msingi na la muhimu, tukumbuke kwamba sisi tuna nafasi muhimu katika kujenga tabia za watoto wetu. Sasa walimu, mienendo yetu inapaswa kuwa ya kupendeza, kama ambavyo tuliona jana kwamba mwalimu kama ni mwizi, 80% mpaka 70% ya darasa wanaweza kawa nini? Wezi. Sasa hata kanisani hivyo hivyo, kama wewe ni mwalimu, acha zile stori za fisi akasema, sungura akasema. Biblia yetu.